Linakunywa maji.
Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Ainuliwe Yesu.
Mara Yesu rudi. Yesu gani? Hakuna Yesu hapo bwana. Huyo ni jini ama ni nini? Pepo huyu.
Usiogope. Akitawaramba.
Hakuna, wewe yako mara hii yako imeisha bwana. Yako imeisha, madawa zimeisha nguvu.
Sisi kama bunge, hatua za kisheria ambazo sisi tuko nazo ni kwamba tunataka kuleta mswada tukishirikiana na gavana wetu, ile ploti ambazo hawa watu wanakaa tupeleke reinforcement yetu kama kaunti ya Kilifi kulinda kule, ili kusiwe makanisa kama hayo yanafanyika. Pia vile vile tunataka pia kuletwa mswada wa kwamba haya mambo ya makanisa ambayo hayana mipangilio katika jimbo letu la Kilifi yawe hayaruhusiwi ndani ya Kilifi. Tunataka maadili mema. Kama mtu anataka kujenga kanisa ni lazima awe anaangaliwa vizuri, huyu ni nani, anatoka wapi, dhehebu lake ni nani, kwa sababu hayo ndiyo ameleta utata mambo kama haya.
Mimi nataka kuwapatia wasia serikali ya Interior. Serikali ya Interior iko hapa kulinda madhehebu ya wananchi, na ikiwa wananchi wataendelea kutaabika kwa sababu mtu amekuja na dhehebu ambalo ni la hatari namna hiyo, hatuna haja nalo, hatuna haja nalo, na tunaomba katika heshima yetu tulio tunaweza kukabiliana na kabila nyingi zenyewe zilizo zinakaribishwa hapa pwani. Huyu Mackenzie hatuna haja naye, aondolewe, apelekwe huko huko kwao alikotoka, maanake hatoki hapa, aende huko. Halafu wale watu ambao anawasulubisha kiholela aende akafanyie huko kwao.
Kwa niaba ya wamama wa hapa bungeni na wamama wote wa Kilifi, tunataka kuzungumza na kukemea kwa nguvu zaidi mambo ambayo yanaendelea na Pastor Mackenzie. Kwa uhakika huo ni ushetani. Kuna watoto wengi wamefariki, wamama wengi wamefariki. Tunajua kunao mfungo wa kiimani, lakini yale Mackenzie anayoyafanya ni kuangamiza watu. Na kanisa ziko, kwa nini ukaeke watu msituni? Sisi kama kina mama tutaandamana mpaka huko polisi, kama yuko polisi Mackenzie ama yuko wapi hatujui, maana tunasikia anaonekana mara haonekani. Mapasta wote huwa wanaonekana, huyu nasikia hata anatishia watu. Sisi tunataka kujua kuwa Mackenzie amechukuliwa hatua ambayo hatawahi kuregelea kugandamiza watu ambao wanaenda kutafuta imani. Na tunataka kusema kama Mackenzie ako katika polisi, hata yeye asipatiwe chakula, afunge. Kwa nini anafungisha watu na yeye mwenyewe hafungi?
Shakahola ni kijiji ambacho ninatoka mimi, nimezaliwa pale. Na huyu Pastor Mackenzie aliingia pale mwaka wa 2019. Na saa hii chenye ambacho anakiendeleza pale, hakuna kanisa ambalo limeweza kujengwa. Chenye ambacho kiko pale, wameingia wanasema wamefika jangwani, watakuwa pale kwa miaka 40. Lakini hiyo miaka 40 haijafika, yeye tayari saa hii analazimisha watu pale waweze kufunga mfungo wa kuonana na Yesu. Navozungumza saa hii tumefikisha kuna watoto zaidi ya 70 ambao wamekufa. Kuna wazee ambao wamekufa zaidi ya 50 pale. Kuna miili ambayo tunaokota kila kukicha. Ninavyozungumza saa hii kuna miili miwili bado iko ground saa hii. Polisi nimewapigia simu lakini bado hawajatoka. Nataka kusema hivi, Pastor Mackenzie chenye ambacho anakifanya ni ugaidi ambao anaofanya, ni ujambazi wa kihali ya juu akitumia kanisa kujificha, lakini chenye ambacho anakifanya si kanisa, kwa sababu saa hii chenye ambacho wako pale ndani, watu ambao wako pale ni watu ambao wamejipanga, wako na mapanga, wako na mishale, wako na aina yoyote ile ya kudhuru mwananchi ama mwanadamu katika ile sehemu ile pale.
Hatujui kinachopangwa pale ndani Mackenzie ambacho anataka kutoka nacho baada kama miaka 2 ama miaka 3. Huyu ni jambazi, huyu ni gaidi. Nataka niambie serikali ya Kenya ikiongozwa na Ruto, huyu bwana ni lazima afungwe miaka ya kuhesabu, miaka ya anyongwe kabisa.
Nafikiri ukiangalia katika penal code yale ambayo yameandikwa pale ndani kama makosa ambao anaweza kupatiwa hukumu ambayo kidogo inaweza kuwa na afueni kwa huyu bwana, unaweza ukakosa. Na hata ile mili ambayo watu wamekufa wakienda kufanyiwa postmortem ama upasuaji, ule ushahidi wake ukienda kule kotini, hata akionekana kwamba alikufa njaa, serikali inaweza kutatizika kumfunga huyu bwana, kwa sababu hakuna mahali ambapo inaonyesha kwamba alikataza mtu, alimwambia akakosa kula. Na sisi tunajua kwamba wale watu wanakataa chakula kwa sababu ya mchungaji Mackenzie. Mimi nimejitokeza hapa kuja kupatia ushauri serikali, hususan mkuu wa polisi, ili aweze kusaidia mahakama itusaidie. Ningependa OCPD achukue huyu bwana aende kotini akamshtaki na shtaka la bond to keep peace. Na mpatie hata kama ni mwaka, baada ya iwe ikiongezwa, ili kuwe na amani huku nje, kwa sababu kwa wakati huu sisi kuna matatizo ya usalama, yeye pia kuna matatizo ya usalama wake. Hatungetaka tutoe maisha ya mtu yoyote, lakini sasa kulingana vile hali iko na vile umesikia viongozi wakiongea na watu wanaongea kule nyanjani, ni wazi kwamba hakuna usalama wa huyu mchungaji anaitwa Mackenzie. Na pia sisi hatungefurahikia watu wetu wa Kilifi ama Mkenya yoyote afe kwa sababu ya kushawishiwa na huyu mchungaji. Kwa hivyo wacha mkuu wa polisi direct OCPD apeleke huyu bwana kwa bond to keep peace, ili awe haonekani kwa sisi hawa anaishi kule magerezani kama vile wengine wao wanafanyiwa, kwa sababu inaonekana kwamba ni binadamu ambaye ni hatari zaidi kwa maisha ya mtu yoyote hapa duniani. Na sisi tunaangalia tukimaliza wiki moja hatujaona masuala kama hayo, kama wakazi wa Kilifi tutalazimika sasa kufanya maandamano makubwa zaidi mpaka tuhakikisha kwamba Mackenzie na washirika wake wote wanatoka ndani ya gatuzi la Kilifi. Na sheria ambazo ziko ama kulingana na uwezo wetu wa kisheria, swala la huyu bwana imetupita kiupeo. Ni swala ambalo inaweza kushughulikiwa na bunge la kitaifa na Senate. Sisi yetu ni kutoa maoni.
Hapo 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 hapo. Hapo.
Hakika amesema wakinini, amesema watenda.
Wanasema wale kule unazungumza wanagobao basi nimeze. Mimi niko na huyu.
You are one and only. Yes. So far.
Afuatwe na Alfred Asena, Sanga Stephen Muye, Steve Collins Babai, afuatwe na Felix Wandera, Jane Nyaboke, Paul Karisa na Alan Obiko.
Munyavi, I hold brief for Mr. Komora, who wishes to come on record for the first respondent. Mr. Komora is acting alongside Mr. George Kariuki, who is present in court.
Present, Your Honor.
Sasa wametaka kwanza, wametaka.
Sasa mchingo press card na ID.
Huyu ametaka boss.